Chama cha ACT-Wazalendo mkoani Shinyanga kimetangaza rasmi dhamira yake ya kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini kote Oktoba 28 mwaka huu, huku mmoja wa watia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Shinyanga mjini akitamba kuibuka na ushindi mkubwa. Hali hiyo imeelezwa na katibu mwenezi wa ACT-Wazalendo katika jimbo la Shinyanga mjini, Omar Gindu, katika mahojiano maalum kati yake na Kahama TV Online, ambapo anafafanua kwa kueleza.
Maana yake lengo kubwa tulilonalo sisi kama chama cha ACT, tuna mambo mawili katika kipindi hichi. Chama chetu sisi cha ACT Wazalendo kimejikita kabisa kwenye kusimamia katika mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa ni kunusuru demokrasi. Demokrasi yetu imepitia katika kipindi kigumu sana cha hii miaka mitano. Na jambo la pili, kurudisha furaha kwa wananchi, kuamini kuwa wamo ndani ya nchi yao na wanaipenda nchi yao na siasa wanazifanya kwa uhuru kadiri ya mujibu wa katiba inavyozungumza. Safari hii naona ACT tuko mbele sana. Tuna imani kubwa katika jamii. Kwa hiyo naamini uchaguzi huu sisi ACT, nafikiri ndugu mtangazaji, baada ya mazungumzo yetu sisi utarudi tena baada ya uchaguzi huu kutuuliza mlitumia mbinu gani mpaka kufikia malengo haya mlio. Kwa tumejipanga, tumefanya kazi, tumeweka mpango kazi kwamba tutachukua hatua ipi, hatua ipi, hatua ipi kufikia malengo ya kupata uongozi katika nchi.
Kwa upande mwingine, katibu mwenezi huyo anaelezea maandalizi ya kumchagua mwanachama mmoja wa ACT-Wazalendo atakayepeperusha bendera ya chama chao kwenye uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Shinyanga mjini.
Mwezi wa 7 kulikuwa kuna jukumu la uchukuaji wa fomu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 7, mwezi ule mzima mpaka kufikia tarehe 30. Zoezi la uchukuaji wa fomu lilikuwa limekwisha pita na waliofanikiwa kuchukua fomu na kurejesha walikuwa ni watu wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Bwana Chrysant Joseph Msipi, na wa pili alikuwa anaitwa Godwin Michael Makomba. Hawa ni wanachama wa ACT waliofanikiwa kumaliza vigezo na kuvitimiza kabisa vya ngazi ya ubunge. Tarehe 3 tulikaa kamati ya uongozi ya jimbo kuweza kupitia hatua ya kwanza ya majina. Sisi kama kamati ya jimbo tulipendekeza, tukapiga kura, tukaona mgombea anayefaa kwa kura, alifaa kwa kura ni Bwana Chrysant Joseph Msipi. Bwana Chrysant Msipi alipata kura 7 na Bwana Godwin Makomba alipata kura 4. Tukamaliza zoezi hilo kwa hatua ya kwanza ya kamati ya uongozi ya jimbo. Sasa tunaelekea hatua ya pili ambayo itakuwa ni mkutano mkuu wa jimbo. Tutawapelekea mapendekezo yetu na sisi katika kupiga kura na wao watatusaidia. Tumepeleka yale majina yote kule kwenye mkutano mkuu wa jimbo, na baada ya hapo tutapeleka ngazi ya mkoa.
Kuhusu mazoea ya vyama vya upinzani kujitoa katika uchaguzi pindi pale vinapobaini kuchezewa rafu na wasimamizi wa uchaguzi kipindi cha uchaguzi, Gindu anaeleza.
Haiwezekani kujitoa. Jambo la kujitoa haiwezekani. Tutapambana kadiri ya uwezo ili tufikie malengo. Kujitoa ni jambo jingine, labda watutoe wao, na wakitutoa wao pia tutapambana kuhakikisha kwa nini wametutoa. Kikubwa tuingie ulingoni, wananchi wakapime, wakachague ni nani wanamhitaji. Sisi wote watu wa vyama vya siasa, labda ndugu mtangazaji nikwambie, sisi watu wa vyama vya siasa wote malengo yetu sisi ni kutekeleza ustawi wa jamii, kuwatumikia wananchi.
Kwa upande wake, mmoja wa watia nia ya kutaka kuchaguliwa na chama chake kugombea ubunge katika jimbo la Shinyanga mjini, Chrysant Msipi, anaeleza vipaumbele vyake iwapo atafanikiwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo la Shinyanga mjini.
Nashukuru kwamba kati ya watu hao mimi nimebahatika kuteuliwa katika hatua ya awali kugombea ubunge katika jimbo. Kitu ambacho nitakwenda kukifanya ni kuendeleza yale maendeleo ambayo yameachwa na wenzetu waliotutangulia. Na pia vile vile ni kwamba kuna kasumba. Swala la uongozi sio swala la mtu mmoja. Unapokuwa mbunge wa jimbo ni mbunge wa wote, lakini kichwa chako hakiwezi kufanya kazi peke yako. Itabidi ushirikiane na wale waliokutuma kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba nikiwa pamoja na hawa watu watakaonituma au watakaonipa ridhaa, nitakwenda kufanya mazuri. Vitu vya kwanza kabisa ambavyo nitakwenda kuvishughulikia, ambavyo mimi vinanisumbua sana katika kichwa changu, kwanza ni miradi ya maendeleo.
Alafu na pia kitu ambacho kinanikera sana ninapoona watoto wa mitaani wale wasio na uelekeo. Serikali imekosa sehemu ya kuwatunza hao watoto. Ukienda maeneo ya railway station kule unakuta watoto wanalala mpaka ndani ya mitaro. Utadhani kwamba nchi hii haina viongozi. Binafsi nakerwa sana na hilo la matamshi ya elimu bure, wakati mlinzi wa shule tunachangia, maji shuleni tunachangia, na vitu mbalimbali vya pale shuleni pia wazazi wanachangia. Kwa hiyo nashindwa kuelewa maana ya elimu bure ni ipi. Nayo pia hilo nitakwenda kulishughulikia bungeni ili likae sawa. Kama elimu bure, basi wazazi wapumzishwe na michango hii.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.